Hapa tuko ndani ya Mbeya na wananchi wamepumzika hapa wakiwa wanaendelea kustareheka kidogo, lakini Privadinho ni moja kati ya watu ambao wapo katika msafara huu ambao kimsingi umewezeshwa na Sim Banking. Bwana, naona safari inaendelea.
Tunamshukuru Mungu tuko salama. Unajua bado unaposafiri jambo la kwanza mnapokuwa wote mmefika sehemu ambayo mmepumzika labda, alafu wote mko salama, jambo la kumshukuru Mungu. Safari ilikuwa ndefu kidogo, nafikiri kama kilomita 1000 kitu kama hiko. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu. Ni kama tuko nusu ya safari. Kwa matarajio yetu ni kufika pale Kongo wote tukiwa salama salmini. Na jambo zuri ni kwamba mpaka sasa hivi kwenye gari ambayo nipo ikiwa kama in charge, hakuna mtu nimeona akisumbuliwa sumbuliwa. Bwana hujaacha hela umeme imekatika, sijui nini, TV imeisha.
Kwa nini kwa hivyo?
Kwa sababu kila kitu watu wanafanya kwenye simu siku hizi, Sheikh. Digital imekuwa kubwa kwa maana ya mifumo ya kifedha. Kila mtu hapa ni swala la sim banking, tunatuma hela yake nyumbani, shada dakika sifuri. Kalipia labda ni luku au danganyo. Siku hizi ana masuala kudanganya, sijui naomba hela umeme, sijui naomba Unaingia sim banking pale ni luku, unalipa. Kifurushi unalipa. Kama ameenda dukani sio amenunua gauni la 30,000 anakudanganya amenunua laki, naomba namba lipa hapa ya hiyo sehemu, unalipa.
Moja kwa moja.
Hamna tena masuala ya hamna mtu analalamikiwa na hamna mtu anaonewa.
Bwana, tukiongelea safari, Moro tulipita usiku, lakini Iringa wakawepo wanayanga kuwapokea, Mafinga wakawepo wanayanga kuwapokea, hali kadhalika kwa Mbeya. Hii inaleta picha gani?
Matumaini bado ni makubwa kwa mashabiki wetu. Yes, mara ya mwisho tumecheza ligi ya mabingwa barani Afrika hatukupata matokeo mazuri, lakini hatujakata tamaa, bado tunaamini vita inaendelea. Tuna mechi takriban 4 muhimu, na huwa nasema siku zote kilicholiwa jana leo ni taka, kinachotafutwa kesho ndo cha muhimu zaidi, ndo mwili unataka. Kwa hiyo si cha muhimu zaidi ni kile ambacho kiko mbele yetu. Point tatu muhimu zilizo mbele zetu ndio za muhimu zaidi kuliko zilizopotea. Ndege 200 waliopotea porini hawana thamani kuliko ndege mmoja ambaye yupo kwenye banda lako. Kwa hiyo tunapaswa kuhangaika na ndege ambao tunao bandani na sio waliokimbilia porini. Kwa cha msingi ni Lubumbashi. Na leo tumeambiana ili tuweze kushinda mechi hii, kila shabiki ambaye amekuja hapa anapaswa kujua yeye ni wa Kongo 10. Yaani ukiwa kwenye hili gari wewe ni wa Kongo 10.
Na shughuli ndio ambayo itaenda kufanyika huko.
Ndio tulichokifanya miaka mitatu iliyopita na tunataka kwenda kukifanya siku ya tarehe 14 inshallah.
Bwana, twende na no, nameshusha na chuma eh?
Mwenda. Mimi namfananishaga na Shuamen ile anavyo ile panki lake lile. Namfahamu Shuamen? Kwa mimi ni Shuamen anacheza nafasi ya beki wa kulia na wa kushoto. Ni miongoni mwa vijana ambao niliwatabiriaga makubwa sana. Nitatafuta hiyo comment, hiyo post siku moja aliwahi kuandika kwa sababu watu walikuwa wanapenda kuchimbua chimbua comment zangu za nyuma.
Hii hawajachimbua hii.
Hii hawajaleta kwa sababu inawaudhi. Ni kama ile ya Chama walikuwa wanaitumiaga ya Chama ile. Chama ameondoka hawaitumii, wanaipita kama wanaaga maiti. Sasa hivi nawaletea zile za Israel Mwenda.
Ulishawahi kumuona mbali?
Nilimuona zamani sana. Ni moja kati ya vijana ambao ni lulu kwa taifa letu. Anaweza katumika maeneo tofauti tofauti. Anaweza kacheza fullback ya kulia, kushoto, midfield, hata winga anaweza kacheza. Atakuwa msaada mkubwa sana kwenye timu yetu.
Sasa tunasema yajayo ni mema zaidi.
Na yajayo yanafurahisha na ndio yenye matumaini. Ngwambie kaka, giza likiingia sana, usingizi ukiwa mtamu sana, ndo kuna pambazuka. Wale si wanaofili usingizi. Si umeelewa? Unafungwa na timu ambayo hiyo timu haijafunga goli hata moja. Wewe uliwahi kuona wapi? Yaani mtu anachukua alama tatu na yeye hajafunga goli hata moja. Kwa tukaonesha namna inaweza ligi ya mabingwa barani Afrika.
Bwana, poa poa.